Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba yule mwanadada anaenda kwa jina la Queen Darleen, ni kwamba tuliweza kuona clip ya video ikiwaonyesha mme wake Isiaka Mtoro pamoja na mwanadada Sabra the Brand wakiwa kwenye gari huku wakiwa wameplay taarabu kwa ajili tu ya kuweza kumchamba Queen Darleen. Sasa issue ambayo imekuja kutokea ni kwamba Queen Darleen naye pia amekuja kutuambia kabisa kwamba mwanadada huyo anatumia vitu gani katika urembo ambavyo kiukweli ni aibu tupu. Sasa Queen Darleen ni kwamba ameweza kushare nasi mtego huo na kuweza kuweka kigodoro. Kigodoro bwana ni vile viguo fulani ambavyo vinafanya ile shape ya mdada ionekane kubwa, lakini ukweli ni kwamba ameongezea, au sio? Sasa Queen Darleen akaweza kuweka picha ya kigodoro, au sio? Picha ya kigodoro, na baada ya hapo akasema nyie nataka na mimi, au sio? Jamani nyie na mimi nataka, au sio? Kwamba naye pia anataka hicho kigodoro, au sio? Na akaweka video fulani huku anacheka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anamaanisha kabisa kwamba naye pia anataka kuvaa kigodoro. Kuna video ambayo ilionekana katika Insta story ya mwanadada Sabra the Brand akiwa anacheza cheza kidogo. Sasa inaonekana kabisa kwamba Queen Darleen amesema kabisa kwamba naye pia anataka kuvaa kigodoro. Kigodoro ni vigodoro fulani hivi ambavyo kiukweli wanavaga wadada kwa ajili tu ya kuweza kuonyesha shape zao ziko za aina gani au kuongeza ukubwa wa makalio yao, au sio? Kwa hiyo sasa ni kwamba inaonekana mwanadada Queen Darleen kuweza kumuumbua mke mwenzake kwamba huwa anavaa vigodoro. Hii ni kama kumuumbua kwa sababu alivyoweza kuweka hii akasema jamani na nyie nataka. Kitu hicho ni kama mwendelezo wa maneno makali kutoka upande mmoja kuelekea upande mwingine, ambako unaonekana kabisa kwamba pande zote zinaonekana zinarushiana maneno, huyu anaongea hiki na huyu anaongea hiki. Lakini sasa ni kwamba Queen Darleen ameweza kusema kwamba mwanadada huyu mke mkubwa anavaa kigodoro, na unajua kabisa kwamba wadada wengi mjini shepu zao kiukweli nyingine wengi sana ambao walikuwa wengi sana walikuwa hawafahamu kwamba watu wanavaa vigodoro, lakini ni kweli Queen Darleen ameweza kuishtua hiyo na kusema kwamba mke mkubwa anavaa kigodoro. Lakini pia nikukumbushe ni kwamba haya maneno hayajaanza leo wala jana, maneno haya yalianza muda mrefu sana, ambapo Queen Darleen aliwahi kusema kabisa kwamba mke mkubwa alikuwa na mahusiano nje ya ndoa na yeye pia ndio alisababisha ndoa ikaweza kuvunjika. Lakini sasa ni kwamba kingine aliweza kusema kwamba huyu mke mkubwa ni kwamba alikuwa hana uwezo wa kupata ujauzito, lakini tu baada ya kupata ujauzito tukaona mambo yakaweza kubadilika na mmewe, anazungumzia Isiaka Mtoro, akaweza kuweza kutoa support yake kwa mke mkubwa. Lakini sasa hivi tunaona ni kama wanasema kwamba ni maneno ya mfamaji. Yani mfamaji haishi kutapatapa, kwamba siku zote mtu aliyeko mtoni amezidiwa na maji kwenye kina kirefu anataka kufariki, lazima kidogo atape tape huko na huko, anywe vikombe vya maana na baadaye akate roho. Sasa ni kwamba Bwana Isiaka mwenyewe ameonekana kufurahishwa na mke mkubwa kuweza kupata ujauzito, na kiukweli ilikuwa ni bonge moja la surprise ambalo ameonekana kupendezwa nalo, na mtoto tayari ashazaliwa, anaenda jina la Batsam, na pia ameonekana kuwa na furaha kama yote. Lakini kingine ni kwamba Queen Darleen sasa hivi ameonekana kuwa mwenyewe. Nikukumbushe tu wakati penzi likiwa moto moto, tunaona kabisa kwamba walikuwa wako pamoja, walikuwa wanaenda kila sehemu, na mke mkubwa alikuwa kimya kabisa na alikuwa anahangaika huku na huko kuhakikisha kabisa kwamba anamrudisha mumewe. Lakini kwa sasa hivi tumeona ameweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa, na ambapo tunaona yupo naye kila mahali, na pia anapewa sapoti kama aliyokuwa anapewa Queen Darleen. Lakini kingine ni kwamba inasemekana kwamba Queen Darleen ni kama aliingilia ndoa ya watu, lakini kiukweli baada ya hapo tukaona mwisho wa siku mke mkubwa akaweza kushinda vita hiyo. Naweza kusema ameshinda kwa namna moja kwa sababu ameonekana yuko karibu na mumewe, na pia Queen Darleen yuko single sasa hivi, au sio? Na ndio maana tunaona kila mtu amekuwa akimrushia mwenzake vijembe na kila mtu amekuwa akivujisha siri za mwenzake. Huyu Queen Darleen amesema kwamba huyu mke mkubwa anaenda kwa jina la Sabra the Brand anavaa vigodoro, maana yake uzuri wake na urembo wake wote anategemea kuvaa vigodoro ili kuweza kumtamanisha mumewe. Lakini sasa sidhani kama mumewe anafahamu hilo au labda anajaribu labda kuteka attention ya watu kwa ajili ya kuweza kumharibia kwa mumewe. Lakini sasa wadaku wengi akiwemo Juma Lokole na watu wengi tu wameonekana kushupalia kitu hiki na kuonekana nao pia kuingilia ugomvi, au sio? Wameonekana kuingilia ugomvi, na nikumbushe tu ni kwamba Queen Darleen pamoja na familia nzima ya WCB ni kama wamemtenga, na kwa namna hiyo basi inaonekana hawa wote wako upande wa mke mkubwa, na wengine wakisema kabisa kwamba Queen Darleen alikuwa amefata umaarufu no, huyu jamani anakuja na bwana Isiaka alikuwa amefuata umaarufu kwa Queen Darleen baada ya kujua kabisa kwamba ni dada wa Diamond, lakini baada ya kugundua kwamba sio Nyange tukaona akaweza kupotea taratibu, na kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba jamaa huyu Isiaka akaamua sasa kuweza kukaa pembeni na kuweza. Kwa hiyo sasa tunaona naye Juma Lokole aliweza kuposti akasema tumefikia huku jamani, au sio? Sasa mmoja akasema huku kunaitwa kupokezana kwa zamu, yani kila mtu anapokezana na mwenzake kwa zamu, au sio? Na mwingine akasema Queen aliingia ndoa kwa ubaya, yani yeye tangu mwenzake apate mtoto ana maajabu. Mwingine akasema mme wa mtu ni wa mtu, Juma mwambieni na Zuchu asituponze tukaadhirika mjini. Amesema jamani, hapo mume ndo tatizo, ukiwenza tabu. Sanamu la Sabra lijengwe stendi ya Mbezi please. Haya, mwingine haya mambo ndo mambo tunataka, yani ndo umbea ambao kiukweli ni wa moto kweli kweli. Ni umbea wa moto kweli kweli. Sasa yeye tayari ashamjibu mke mkubwa na kusema kwamba anavaa vigodoro na yeye pia anahitaji hicho kigodoro aweze kukivaa. Kwa ni kama ni story ambazo kiukweli zinaonekana kuendelea kukonga mioyo ya mashabiki, lakini pia wengi wanaotaka udaku wamekuwa wakifuatilia huku na huku kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini nikukumbushe tu ni kwamba tayari mme mkubwa mme nazungumzia Isiaka, so mme mkubwa Isiaka Mtoro amerudi nyumbani kwa mke mkubwa, kwa Queen Darleen yuko single. Tukutane katika next update, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.